Asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, na kwa sasa mimi ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nashukuru kwa nafasi hii ya kuzungumza machache juu ya siku ya Jamhuri, siku ya uhuru wa taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sote tunajua kwamba tarehe 9 Disemba ni siku yetu ya Jamhuri, siku ya kumshukuru Mungu, tukikumbuka tarehe ile 9 Disemba mwaka 1961, miaka 62 iliyopita tulipopata uhuru wetu, na sasa taifa letu likajitambua kwamba ni taifa huru. Ni siku muhimu kwetu, ni siku ya kuzaliwa kama taifa. Na hivi kwa namna ya pekee siku hii ya tarehe 9 Disemba mwaka 2023 tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile tunawakumbuka waasisi wa taifa letu. Tunawakumbuka kwa namna ya pekee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati na waliomsaidia kwa karibu akiwepo hayati Rashidi Mfaume Kawawa na wengine wengi wa nyakati zake. Hawa walifanya kazi ya kuzungumza na serikali ya kikoloni na hatimaye kuwezesha nchi yetu kupata uhuru bila umwagikaji wa damu. Baada ya hapo, waasisi hawa walikuwa na kazi kubwa ya kulijenga taifa, wakijitahidi kubuni namna nzuri ya kuliunganisha taifa likawa moja, taifa kubwa. Wakaweka mifumo na kupendekeza elimu na utaratibu wa lugha ambao utatuwezesha kutuunganisha pamoja. Na hapo taifa letu lilishuhudia kuwepo kwa lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa, na vile vile kukatokea kutaifishwa kwa shule binafsi za madhehebu ya dini na watu wengine, ili shule zote ziwahudumie Watanzania wote kwa pamoja na kujenga umoja wa kitaifa. Taifa liliendelea kujengwa katika kauli mbiu yake ya uhuru na umoja, na ndani yake kukajitokeza sera nyingi za kusisitiza uchapaji kazi, mshikamano, uzalendo na kusisitiza kilimo kama uti wa mgongo, na vile vile kudumisha tunu yetu ya undugu na ujamaa. Na ujamaa huu haukuwa kwa ajili ya Watanzania tu. Taifa letu limejitambulisha duniani kwamba lilijali ujamaa wa watu wote Afrika, na hata lilionyesha kwamba linatamani dunia nzima ijione katika ujamaa mmoja. Hivyo ndivyo taifa letu lilivyozaliwa na ndivyo tulivyolelewa tukakua katika mitazamo hiyo. Taifa letu lilijipambanua zaidi katika kushirikiana na mataifa mbalimbali. Tulishirikiana na pande zote, wakati dunia ikiwa na vita baridi, pande wa magharibi na mashariki, tuliweza kufanya nao kazi wote. Na huku kusini mwa Afrika tulikuwa mstari wa mbele katika kuendeleza mapambano kuifanya Afrika yote iwe huru. Historia hiyo ni historia ya kujivunia, ni ya pekee kwa Afrika. Tanzania inajivunia historia hiyo kwa heshima yetu. Taifa letu limeendelea kujengwa kwa sera za Azimio la Arusha na sera zilizofuata baada ya hapo, elimu kwa wote. Na kweli ulifika wakati nchi yetu katika Afrika ilikuwa inaongoza kuwa na watu wengi wanaojua kusoma na kuandika. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 90 tulifika katika kueneza elimu. Haya yote yalifanyika kwa juhudi kubwa, na katika umaskini wa taifa changa tuliweza kujionyesha duniani kwamba hili taifa zuri linalokuwa vizuri katika misingi ya amani, haki, ustawi na mafanikio mengine. Hayajatokana na nguvu zetu haya, Mwenyezi Mungu ametujalia mengi, ametujalia rasilimali, ametujalia watu na mengine ambayo yapo yanatuwezesha Watanzania kuweza kwenda kifua mbele katika dunia hii yenye ushindani mkubwa, na hivi tukaweza kukidhi mahitaji yetu na kujitambulisha kama taifa. Miaka imepita, Mwalimu Nyerere akamaliza ngwe yake ya uongozi na kwa hekima yake akaweka utaratibu mzuri sana wa kukabidhi uongozi, na uongozi mpya wa Mzee Mwinyi ukaingia ukafanya kazi yake. Mzee Mwinyi akamkabidhi hayati Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa akamkabidhi Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Kikwete akamkabidhi Mheshimiwa Magufuli, na hatimaye sasa tuna Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja kati ya viongozi wetu hawa amefanya kazi yake na anaendelea kufanya kazi yake ya kujenga taifa hili moja la Tanzania ambalo lina sifa kubwa ya kudumisha muungano wa taifa la Zanzibar na huku upande wa Tanzania bara. Kila mmoja amefanya juhudi yake. Hatuwezi kutaja yote, lakini hayo ni matunda ya uhuru, matunda ya uhuru ambayo tunajivunia, na hata tusiposema tunajivuna, lakini wengine wanaofahamu historia wanapiga saluti kwa Tanzania.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo, tunamshukuru Mungu kwa uhuru wetu unaodumu na kuendelea mpaka sasa. Hata hivyo, hatuwezi kusema kwamba sisi ndio tumesamehewa changamoto. Changamoto zipo. Zipo za asili zinazotokana na mazingira ambazo zinaitwa majanga au maafa, mabaa. Tumeonja baa la njaa nyakati fulani, wakati kipindupindu kilipoanza kwa nguvu, nasi tulikuwepo walioathirika kama mataifa mengine. Wakati wa corona, tabu hizo tumezipitia. Wakati wa ukame, maeneo mengine yamepata ukame na yanaendelea kupata ukame wakati fulani hapa na pale. Vile vile tulijikuta katika vita ambayo tulikuwa tumejipanga, hatukuwa na nia hiyo, lakini tulilazimishwa kwa sababu ya uzalendo wetu tukaingia katika vita na mengine mengi ambayo tunayahesabu kama ni majanga au mambo magumu. Lakini haya yametukomaza kama taifa. Tunamshukuru kwa Mungu kwamba haya yote hayakuvunja umoja wetu, muungano wetu, moyo wetu na uzalendo wetu. Kwa upande mwingine yamedumisha na yameongeza nguvu ya umoja wetu, mshikamano wetu. Katika mahangaiko yote Watanzania tumebaki wamoja, tukishikamana wenyewe na tukiwa tayari pia kutoa mshikamano kwa wenzetu wanaopitia katika mahangaiko haya yote. Vile vile tuna changamoto ambazo zinatokana na mifumo yetu wenyewe. Hata hizi tusiziache, ukiacha zile za asili, lakini changamoto zinazotokana na rushwa mbaya. Nchi zingine zimepata changamoto na sisi tumepata changamoto. Tumepita vipindi vingi ambavyo vya ubadhirifu na rushwa nyingine mbaya kubwa zinazoathiri taifa. Pia rushwa ndogo ndogo pia zipo. Ni kati ya vitu ambavyo tunapenda kuvipiga mwiko, kuvilaani, tukiviona kwamba ni mwiko daima, lakini bado madhaifu hayo yapo. Taifa letu linatambua, na ukitambua tatizo unaweza kuwa na maandalizi mazuri ya kulikabili. Kwa hiyo kutambua si kosa, tunaamini tutatumia mbinu ya kulikabili. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, wakati wa kusherehekea sikukuu ya taifa, turudi kwenye tunu zetu, tukumbuke historia yetu. Wanasema ujasiri unaanza unapokumbuka historia. Wapiganaji mashuhuri, hata akiwa amechoka yuko kufani, fikrani mwake zikiingia kumbukumbu za waliomtangulia, waliomjenga, anapata nguvu mpya. Hata sisi Watanzania tuzoee kurudi nyuma na kukumbuka waliolijenga taifa letu na kuliwekea misingi, ili tupate nguvu, tuchote nguvu mpya za uzalendo na kulipigania taifa letu. Na tunapolipigania taifa letu, tuache matabaka haya ambayo yameundwa tu ya kimfumo. Tuna matabaka, tuna utofauti wa imani za dini, tuna utofauti wa kipato, tuna utofauti wa kazi tunazozifanya, tuna utofauti wa makabila yetu. Taifa hili halikuundwa katika misingi hiyo. Tangu mwanzo waasisi walitaka kujenga taifa ambalo pamoja na kuwa na tofauti hizo, lakini umoja ubaki ndio utambulisho rasmi wa taifa. Hata sisi tunaoendelea kujenga taifa sasa, tudumishe taifa letu katika misingi hiyo. Tofauti zetu zibaki kama maua mazuri ndani ya taifa moja. Taifa hili lenye tofauti mbalimbali, anuai kwamba kuna rangi hii na ile, ndio hizo rangi zetu, ndio hayo makabila yetu, ndio hizo dini zetu, ndio hizo tofauti zetu za kipato. Hizi zote yabaki kama maua, lakini zituunganishe kuwa taifa moja lenye utajiri wa karama hizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kutokana na umoja huo, tutambue kile kinachotufanya tujisikie taifa, tukipiganie kwa pamoja. Nchi yetu inapita katika nyakati za ushindani wa kiuchumi na mapambano mengi. Katika kutetea uchumi wetu na kuujenga, tuwe wamoja. Tusikubali kutenganishwa na mambo ambayo yanakuwa yana mizizi au yana misingi ya uchoyo wa kundi au watu wachache. Tulijenge taifa letu, tutetee rasilimali zetu, tujivunie rasilimali hizo, zitatusaidia sisi, zitatusaidia pia kuwasaidia wengine nje ya taifa letu ambao wanahitaji misaada yetu. Taifa hili ni taifa karimu na limekuwa likifanya hivyo katika vipindi vyote vya uongozi na awamu zote. Lakini tukipoteza rasilimali zote hatutakuwa na cha kuwashirikisha wengine ukarimu wetu. Tushikamane katika hayo na kulijenga taifa letu. Mwisho, mwakani tuna uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadaye baada ya mwaka mmoja kutakuwa na uchaguzi mkuu. Tujiandae vema kwa shughuli za uchaguzi. Tujiandae vema. Na hapa tunapojiandaa tukumbuke tunu zetu: uaminifu, ukweli, uwazi, uchapakazi. Na hii itatusaidia kuwapata viongozi wazuri. Kunaweza kuwa na propaganda nyingi za kupata viongozi na hasa tukawekewa viongozi wasiostahili.
Lakini tuzingatie taifa limetoka wapi, linakwenda wapi. Na hivi tunapomweka kiongozi, tumweke kiongozi ambaye ataendeleza mwelekeo wa taifa, dira hiyo ya taifa. Hiyo itatusaidia kulidumisha taifa letu hili. Kitu hata kikiwa kigumu kiasi gani, kikijisahau kitaharibiwa tu. Kitaharibiwa, inaweza kuharibiwa na mazingira au na nguvu nyingine yenye nguvu nyingine ngumu zaidi kuliko kitu chenyewe. Sisi ni taifa imara, taifa gumu, lakini tusijiamini kihivyo. Lazima tuwe macho, tujilinde, tujitafakari, tujiongoze kama taifa. Siku hii ya uhuru inaonyesha tunakomaa. Taifa miaka 62 sio miaka michache. Taifa linaendelea kukomaa. Ukomavu ni ishara ya hekima, ni ishara ya kukabili changamoto. Basi sisi tusiogope changamoto, tuzikabili kwa hekima tulionayo, tukishirikiana na viongozi wetu na kuliendeleza taifa letu huko mbele ambako Mwenyezi Mungu anataka tufike. Tuendelee kuliombea na kulijenga kwa uaminifu na uzalendo. Asanteni na watakia sikukuu njema ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikiarifu kutoka hapa kanisa la Mtakatifu Antoni wa Padua, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Mimi ni Josias Mkama.